Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumanne ya Februari 5 mwaka 2019, tunakutana katika MCL Matukio inakuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Mwenyekiti wa Bunge Najma Giga leo Februari 5, 2019 amelazimika kusitisha kikao cha bunge baada ya mlio wa tahadhari bungeni kulia kwa muda mrefu. Mwenyekiti wa bunge wakati anatoa kauli hiyo ya kusitisha bunge kwa muda, baadhi ya bunge walionekana wakitoka huku wengine wakikimbia kutoka ukumbini kupitia milango ya dharura. Mitambo ya tahadhari alarm hiyo ilianza kupiga saa 5:02 hadi saa 5:08 asubuhi na kuanza tena kulia baada ya dakika 10.
Pamoja na masoko ili kumnufaisha mkulima. Ili kufikia lengo hilo,
Waheshimiwa wabunge, naomba nisitishe shughuli za bunge kwa muda mfupi.
Rais John Magufuli ametoa kiasi cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya kuboresha kituo cha utangazaji cha Channel 10 ambacho kinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Fedha hizo ni kwa ajili ya kununua vifaa zikiwemo kamera 6 za kisasa ambazo zimeombwa na wafanyakazi ili kuboresha uzalishaji wa vipindi.
Nitawaletea milioni 100. Nitatafuta tafuta. Kwa kweli nataka niwaambie mimi nawapenda. Nitatafuta hiyo milioni 100, halafu nitatafuta milioni 100 nyingine ziwe milioni 200. Mununue vifaa vyenu, mfanye registration zenu, muwe mnaonekana kila mahali, muwe mnarusha live mnavyotaka, mnunue screen zilizo nzuri. Lakini wakati huo tukiwa tunajaribu kutafuta mahali pazuri pa kufanya. Nataka siku mtu atakapokuja kwenye studio hii, anatembelea hii nani African Media Group, ajue kweli yuko kwenye African Media Group.
Rais Magufuli ameahidi kutoa fedha hizo leo Jumanne Februari 5, 2019 mara baada ya kutembelea kituo hicho ambacho kipo chini ya shirika la African Media Group, ikiwa ni ziara ya kutembelea miradi ya chama hicho katika kuadhimisha miaka 42 ya kuanzishwa kwake. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora George Mkuchika amesema serikali inamchunguza mtumishi mmoja huku mwingine akiwa amechukuliwa hatua kwa tuhuma za kupigana ofisini wilayani Mwanga. Hivi karibuni Rais John Magufuli alitengua uteuzi wa mkuu wa wilaya ya Mwanga Aaron Mbogo, ikiwa ni siku chache baada ya tukio la mkurugenzi wa wilaya hiyo na afisa usalama kupigana ofisini. Mkuchika alikuwa akijibu swali la nyongeza la mbunge wa Rombo Chadema Joseph Selasini bungeni leo. Selasini alitaka kufahamu kwa nini watumishi hawatoi maamuzi na wengine wamekuwa hawataki kutoa ushirikiano kwa madai wamekwenda kwa kazi maalum na wengine wamekuwa wakipigana ofisini. Na katika michezo na burudani, takribani wasanii 300 wanatarajiwa kusafiri kwa ajili ya kwenda kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya umeme SGR. Hayo yamesemwa leo Jumanne Februari 5 na mratibu wa safari hiyo Steve Nyerere alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Steve amesema katika safari hiyo watakuwepo wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa muziki wa dansi, singeli, filamu, wacheza mpira, washereheshaji, ma DJ na wacheza mpira wa kikapu.
Kwa namna moja ama nyingine, siko peke yangu, nimekuja hapa na mwakilishi kutoka Railway ambaye yeye kama yeye atazungumzia hili tunaloenda kulifanya kule na upana wake na jinsi tutakavyoenda kufanya nini tunaenda kufanya kule. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Kabla hujamaliza, ni watu wangapi wanatarajiwa kwenda?
Watu wanaotarajia kwenda ni watu 300. Itakapoishia standard gauge ndio hapo hapo tutakaporudia.
Na hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tukutane tena kesho, lakini ukitaka kupata taarifa hizi kwa undani, nunua magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, lakini pia tovuti za magazeti haya na mitandao ya kijamii ni sehemu sahihi kabisa ya kupata taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mtei, nikutakie jioni njema.